Mwamba huyo hapa, ukimwona ameshika mic ya Lokoma ujue kuna jambo hapa linakwenda kutokea. Mimi naitwa Skyla Mlaki, behind the camera yuko Maestro Lens. Tumesafiri mpaka huku Mbagala Maji Matitu, tumekuja kumfuata mwenye msemo wake, msemo ambao una trend sana hivi sasa. Bwana, mambo vipi?
Safi sana.
Juma Kai.
Yeah.
Hongera kwanza. Japo kwa mimi ambaye nafuatilia ni kitu ambacho kilikuwa ni swala la muda, japo sisi tunaofuatilia ni jambo ambalo umelifanya miaka mingi sana. Huu msemo umeutumia muda mrefu sana. Unahisi ni kwa nini sasa hivi? Kwa nini sasa hivi umeenda viral sana tofauti na mwanzo? Kwa sababu umeanza kutumia huu msemo katika movie ambayo imetoka miaka mingi, kama sikosei ni ya Koi Mil Gaya ambayo walifanya ya Krishna, ambayo baadaye ikaja part 2 movie ya Krishna. Kwa nini imekuja sasa hivi na sio miaka hiyo?
Nafikiri saizi labda mitandao ya kijamii iko sana, ndo maana na nilipokuwa nimefanya mara ya kwanza haikuwa kama hivi, kwa sababu nafikiri hata picha zenyewe hazikuwa na uzito kama huo. Sasa hivi picha zina uzito huu, ndio maana umeona hata hii msemo wenyewe saizi umekuwa na mzito na usisitiza haswa kutokana na usasa wake yani. Yeah.
Unajisikiaje? Lakini kuna watu ambao wanautumia msemo kibiashara, unanufaika na chochote, lakini pia unajisikiaje baada ya kuwa maarufu sana sasa hivi kulingana na huo msemo ambao umeenda viral na kama mwenyewe unavyosema unausisitiza?
Kwanza nashukuru msemo wangu umekuwa mkubwa na mimi mwenyewe sasa hivi naona kuna hatua kidogo nimepiga, lakini si kwamba nimepata chochote. Na hata watu ambao wanautumia msemo huu wanautumia tu tofauti na vile nje ya makubaliano. Ingawa mimi ndo mwenye msemo wangu na ndio mwenyewe, ingawa kuna watu wanautumia tofauti na makubaliano yangu, na ndio maana tulijaribu kufuata sehemu zinazohusika, tumefuata utaratibu. Tunataka tuangalie jinsi gani ya kufanya kuhusu watu ambao wanatumia, kwa sababu sio watu tu binafsi, hata makampuni wanatumia. Kwa hiyo tuko katika harakati za kuhakikisha mimi pia napata haki yangu kuhusu msemo wangu,
Ulitoa onyo labda before au tahadhari yoyote kwa yoyote ambaye anatumia msemo?
kwa sababu wakati nautoa nilikuwa nimeutoa, sikuwa nimetumaini kama utafika huku na wala watu watautumia vibaya, ingawa wengine wanatumia kawaida tu, wanajua kawaida, lakini wanapata. Kwa hiyo nafikiri onyo ndo tumeshatoa baada tu kuona kwamba kumbe umefika sehemu, ndo tumetoa onyo, jamani, mwenye msemo wake nipo na hatua zitafuata, kwa sababu huu ni msemo wangu na mimi mwenyewe ndo nilikaa chini nikafikiria nikitoka na hiki labda naweza nikaishi.
Wasivitishie.
Mwamba huyu hapa, sijawahi kukuangusha. Ukiniona tu unajua leo kuna kazi. Ndio mimi huyo.
Nakubali, nakubali. Kuna kipindi ulikuwa ni upepo wa DJ Maki. Nafikiri huyu ni role model wa wengi sana, especially kwa watu ambao mnafanya kazi kama hizi. Japo kihistoria sidhani wewe na DJ Maki nani wa kwanza?
Mimi ndo nimeanza.
Wewe ndio umeanza.
Yeah.
Naona hata kidogo sema pesa tu, ila uso kidogo unaonekana miaka imeenda, yani umri umeenda kidogo. Mna mahusiano gani wewe na DJ Maki? Kuna stories zozote huwa mnapiga au mnashauriana vitu vyovyote? Kwa sababu DJ Maki nakumbuka enzi zile mpaka alienda Front Diamond alimuongelea vizuri, akasema ni mtu ambaye pia hata movie zake anaziangalia, lakini sasa hivi wewe ni upepo wako. Kuna chochote labda mnapiga story anakushauri chochote?
Mimi DJ Mark ni mtu wangu wa karibu sana. Tena sana, zaidi ya sana. Kwa sababu hata yeye alikuwa ameanza kazi, alianza Arusha. Amekaa sana Arusha, alivyoanza Arusha, alivyokuja Dar, mimi akanikuta Dar nafanya kazi. Na kweli nimepokea mwenyewe, tumekaa kwenye ofisi moja, tumefanya kazi mpaka kila mtu akaanza kujitegemea, akaanza kazi vyake. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio ukaribu, ni zaidi ya ndugu. Kwa hiyo tunafahamiana vizuri, shida yake, shida yangu, mimi mwenyewe naweza kumpigia simu usiku wa manane nikiwa na tatizo, naye akiwa na tatizo, mimi mtu wake wa kwanza kunikimbilia na mimi mtu wa kwanza yeye. Kwa hiyo ni hivyo yani. Hatuna shida yote, ni watu wa karibu sana.
Umesema msemo wako ulishatoa tahadhari, lakini tuje katika kazi hizi ambazo mnazifanya. Inasemekana kwamba hamna uhalali nazo, yani kwamba ni movie ambazo mnazichukua lakini mnazitafsiri pia mnazitoa kopi. Wale ambao wahusika au wamiliki wa hizo movie kwamba hawana taarifa au hawajatoa pia ruhusa yoyote. Wewe ambaye ni muhusika unaongeleaje hili swala?
Swala hili sisi kwetu, sababu ni kweli sisi hatujapata kibali kutoka kwao Wahusika. Hata tulipofuatilia huko kwenyewe tukaambiwa tufuatilie kwa wenyewe huko kwenyewe. Sasa sisi tunaenda tumfuate huyo Mithun Chakraborty au Shahrukh Khan, uwezo hatuna. Lakini sisi tunachokiamini kwamba kwa sababu sisi hatuna chochote kibaya tunachokifanya, kwanza tunaiongeza thamani ile sanaa ya sinema yake. Utakuta kwamba hata kama iliuza kiasi fulani, watu wakipitia mimi ninavyoiongezea maneno, si watu wanaijua kwamba kuna picha fulani kumbe mpya imetoka. Mtu mwingine ashughuliki na hizi za kutafsiri, anaenda kuchukua zile za kawaida. Kwa hiyo anapochukua za kawaida, maana yake anamuongezea hela yule mwenyewe. Na kama ingekuwa yule mwenyewe analalamika kwamba ameibiwa sio hivi na hivi, angelalamika kama vile ambavyo watu wengine wanalalamika. Lakini sisi tunaamini tunachokifanya, na ndio maana hata serikalini tunapigania hicho hicho kwamba kwanza tutambulike na kwenu nyinyi kwanza. Tukishatambulika kwenu nyinyi, alafu hivyo vitu vingine vinafuata. Sasa tukianza kukataliwa nyumbani, maana yake sisi hatuna pa kukimbilia. Na ndio maana tuko katika hizo process. Ndio maana chama kipo, tunafuatilia taratibu zote ili kuona kimsingi tunakuwa na uhalali wa kazi hizi.
Sawa. Kwa movie mbili tatu ambazo nilizifuatilia, kuna wengine wanasema kwamba endapo labda ukichukua movie hii ukienda kuifanya sehemu nyingine, mimi natambulika sijui kisheria, lakini hapo umeniambia hawa hata hao ambao mnawafuata wanawaambia muwafate wahusika wa hizo movie wakawape hivyo vibali. Hapa inavyoonekana kwamba serikali kuna kitu wanachukua kutoka kwenu, lakini wanapokuhusiana na swala vibali ya nyinyi kufanya hivi vitu ni kwamba mnaambiwa muwafate wahusika wakuu. Je, ili swala unaona limekaa sawa?
Kuhusu serikali, yani kwenye serikali sisi bado hawajaanza kupata chochote kutoka kwetu.
Kwa hiyo inakuwa ni vitisho.
Na ndio maana mara zote huwa sisi tukikutana watu wa serikali tunachowaambia kwamba huku kuna pesa nyingi sana ambazo nyinyi mnazikosa, kwa sababu huku watu hao, hii tasnia yetu ina watu wengi sana. Yaani ukiangalia, yani kwa mujibu wa sensa yetu, maana si baada ya sensa hii ya watu wote, sisi tumepiga sensa yetu ya watu ambao tunahusika katika hizi kazi kwenye hii sanaa hii. Yaani tumekuta kuna watu zaidi ya milioni 5 wanaishi kwa ajili ya kazi hii. Umeona? Kwa hiyo katika watu milioni 60 ukitoa milioni 5 ni maana kuna ajira nyingi sana sisi tumetoa kupitia kazi zetu. Ufikiria wasomi tafsiri ni mimi tu. Tanzania mzima kuna watafsiri kila mkoa, kila sehemu, achilia mbali Dar es Salaam tu. Na kila mtu anafanya kazi hii. Kwa hiyo ana familia, na yeye ana mtu anategemea kufanya naye kazi, na yeye ana familia. Kwa hiyo unakuta hivyo na mtu ambaye anachukua hii picha anaiuza, naye ana familia, anategemea hii kazi. Kwa hiyo ni ajira kubwa sana. Ndio maana serikali tukaambia kwamba sisi tuko tayari kufanya chochote ambacho mnachokihitaji, ili mradi sisi tuonekane tuko na uhalali wetu. Alafu baada hapo tutapiga hatua kutoka hapo kwenda mbele, kwa sababu kuna yani hivi vitu kila nchi unaweza kwenda China ukakuta picha ya Kihindi imeongea Kichina, unaenda Somalia unakuta imeongea Somalia, Uganda hapo, Kenya, wote. Kwa hiyo hivyo vitu ni vipo dunia nzima, hakuna sehemu ambako hamna. Inalazimika tu mnasaidiaje hao watu ambao wanafanya hizi kazi waonekana wao wana uhalali. Yeah.
Miaka ya nyuma labda hujui, labda nikusanue, Diamond ashawahi kuingia kwenye duka akachukua movie zote za Kihindi za Shah Rukh Khan. Nasema hivyo kwa sababu gani? Wewe nimeona umechagua labda kwa upande kako, unatafsiri sana movie za Kihindi. Lakini pia ikatokea kwamba ule upepo akapita nao DJ Maki. Umeona alitafutwa sana akafanya ma interviews, kuna kipindi alikuwa na upepo sana DJ Maki. Lakini kama watu hawajui, wewe ndo mtu ambaye unatafsiri sana movie za Kihindi. Kwa upande wako lilo ulipokeaje? Au labda ushawahi kuisikia hiyo swala? Na kama hujawahi kuisikia ndo nakusanua hivi sasa. Umelipokeaje hilo swala?
Mimi yani kitu ambacho anafanya DJ Maki mimi hakijawahi kunipita, kwa sababu ni mtu ambaye huwa anajua kila kitu chake. Umeona? Na ndio maana baadhi ya interview alinipa, akanambia bwana muhusika mwenyewe yule pale. Yeye huyu ndio muhusika ambaye anahusika sana na mambo ya picha za Kihindi. Mimi bwana mambo yangu mazombi, picha za kizungu, mimi mambo ya misitu, twendeni. Lakini hao mnaoniuliza mimi kuchikuchota sisi tumpase haye, mimi hapa bwana mnanipitisha kushoto. Mwenyewe yule pale. Kwa hiyo baadhi kuna interviews zilikuja kwangu na mimi nikaelezea vile ilivyo, kweli hivyo. Lakini unajua muda mwingine upepo ukianza huwezi kuuzuia. Kwa hiyo na mimi nilimwacha kwamba wewe fanya. Kwa sababu mtu akikuuliza kama kuna vitu huwezi unavyokuhusiana Wahindi, mimi nitakwambia tu. Hivyo yani.
Sawa. Kuna interview nilisikiliza ambayo uliifanya ukasema kwamba kuna lugha za Kihindi ambayo wewe unazitambua, ili na ukweli wowote au ulipita tu na upepo? Kwa sababu watu wengi sasa hivi wanafanya vitu vingi mjini kugumu bwana, mtu anaweza kufanya lolote ili naye aende. Je, kuna uhalisia wowote kwamba hii lugha unaijua vizuri?
Mimi Kihindi nasikia vizuri sana. Lakini Kihindi kuna yani katika nchi moja kama India ile unavyoiona India kama India ina lugha nyingi, kwa sababu India ni nchi kubwa. Alafu ile na serikali ya majimbo, Kila jimbo lake inakuwa na lugha na majimbo yao inakuwa na watu milioni 60, milioni 100. Yaani jimbo lao ni nchi kule. Umeona eh? Kwa hiyo inakuwa na lugha kabisa rasmi na wanakuwa na serikali yao. Ingawa kuna serikali ya hiyo ya nchi nzima, lakini kule kunakuwa na serikali. Kwa hiyo kule kuna lugha zao. Kwa unakuta kuna lugha kama Tamili ambao wanazungumza jimbo la Tamil Nadu. Kuna lugha kama Telugu, kuna majimbo mawili Andhra Pradesh na Telangana ndio wanazungumza hayo. Kuna lugha kama Kannada, hiyo inazungumzwa jimbo la Karnataka. Kuna lugha kama Malayalam, hiyo ni jimbo la Kerala. Umeona, hizo zote ni lugha. Alafu kuna Hindi ambayo ndio lugha ya Kihindi cha hii lugha ya taifa sasa ndio kama Kiswahili. Umeona? Kwa hiyo kwanza natakiwa ujue Kiswahili, alafu ndio ujue hizo lugha za makabila. Kwa hiyo mimi cha msingi kwanza nilijifunza Kihindi cha kwao kikubwa, lugha ya taifa. Baada ya kusema hii nimeweza, ndio huku naenda kupambana na malugha hayo sasa huko. Ila kwa sababu bahati nzuri picha nyingi zinatoka kule katika ile lugha inatafsiriwa kwa lugha ya Kihindi cha kawaida ambacho mimi nakielewa. Kwa hiyo inakuwa rahisi. Na kama ile lugha ambayo wanaitafsiri wao haijatafsiriwa kwa lugha ya Kihindi cha kawaida inakuja yenyewe. Ninachokifanya mimi najaribu kuwasiliana na mtu ambaye anaijua. Kama nitakosa, nitabidi niisome au niirudishe katika lugha ya Kihindi ninachokijua ili nielewe vizuri.
Hindi hapa akishuka mnapiga fresh.
Hapa naondoka yeye ananiacha na madeni yangu.
Hebu labda tuambie sentence moja ambayo labda uongee sentence moja afu tutafsirie labda kwa Kiswahili kwamba ulisema hivi na hivi na hivi, au labda ongelea kuhusu ujaji wetu hapa Lokoma TV.
Kwamba
Yaani Lokoma TV tumekutembelea hapa, tupe ki
tumkasa wewe umetokea wapi? Aye, aye. Meradros. Karibu rafiki. Karibu. Ye mera ofisi. Mera naam Juma Khan Chikongwe Mwamba. Me naam mera. Mimi hapa jina langu.
Bwana, nafikiri umepata kuvijua vingi au vichache kutoka kwa Juma Khan, mmiliki halali wa msemo ambao umetrendi kwa mwamba huyo hapa. Ukimuona kama amefanyaje? Ukimuona kama amefanyaje mwamba, ukimuona kama
Huyu hapa ukimwona tu unajua hawezi kukuangusha. Leo kuna kazi kimewaka, ni baraa.
bwana, mimi nimeenjoy sana kumuona mshikaji na kupiga naye story mbili tatu ambayo umepata kuvijua kuhusiana na yeye. Anajua kuongea Kihindi kama ulivyomsikia na sio mtu wa mahumashi tofauti na wengine bwana. Nadanganywa sana katika hizi movie zenu. Ndio maana mimi nakipendaga nikiangalia, napenda kuangalia na subtitle, lakini yeye ni mtu ambaye anajua kabisa Kihindi, ndio maana ameamua kudili na movie za aina hiyo bwana. Behind the camera yuko Maestro Lens, bila kusahau mtu ambaye ametufikisha hapa anaitwa Emily. Emily bwana, dereva ambaye tufanikisha siku kufika huku. Mimi naitwa Skyla Mlaki.
Mimi naitwa Juma Mohamed Chikongwe. Hii kani imekuja baada ya kufanya hizi kazi. Kwa unajua kama Wahindi wengi wanatumia, wanaitwa Shah Rukh Khan, Salman Khan, Ayubu Khan, Amerikani. Kwa hiyo na mimi Muhindi mmoja ambaye alikuwa anafanya kazi akamwambia, bwana, ili wewe uwe Muhindi halisi bwana, na wewe chukua jina la Khan au jina lolote la Kihindi weka hapo katikati. Sasa mimi nikaona ili nisiondoe, kwa sababu Chikongwe ni jina la ukoo wetu. Ya, ukifika kwetu kule ukiuliza mzee Chikongwe uko, yani unajua, yani hata mtoto mdogo anakupeleka. Kwa hiyo sikutaka niondoe hii. Ndio maana ikabaki, ndio maana nikasema Juma Khan au Chikongwe. Kwa hiyo Khan ikabaki kwa kama unajua ile katika mambo ya kisasa lazima uweke kitu cha kisasa. Kwa hiyo Chikongwe hii inabaki kwa jina la ukoo wangu. Mimi ni mzaliwa wa Lindi. Kijiji kimoja kinaitwa Mtua Kilimahewa, Lindi vijijini. Mimi ni Makonde kwa baba, Muyao kwa mama. Mimi chinga kabisa.
Miaka wa Harmonize.
Mbosso Khan mwenyewe Kani akachukua kwangu. Sana. Kwenye huu msemo wangu wa mwamba huyu hapa. Tentere tentere, ukimwona tu. Watu wengi hujua, unaweza ukaambia wakakwambia, hii si movie tu alikuwa ameitafsiri kwa hiyo akaongea hivyo. Lakini ukiacha movie, huu ni msemo ambao binafsi watu wanautumia kawaida bila hata kuwa na movie. Kwa sababu ukiwa unasema usemi kama movie na wala uangalii movie, unasema kama wewe unavyosema, mimi ninavyosema. Kwa hiyo ina maana unachokisema kile ni kile ambacho mimi nimekisema. Kwa hiyo mimi nina haki yangu, kwa sababu ule ni msemo wangu nimeutoa mimi. Na bila mimi wewe usingeusema. Kama unataka kusema kaseme kwenye movie na wewe.
Ili tuone umeusemea kwenye movie, lakini ukisema huko uraiani maana yake unausema kama mimi, kwa hiyo nina haki yangu. Alafu mara nyingi sana watu ambao wanaumiza ni hao watu ambao wanatumia misemo hii katika makampuni mbalimbali, makampuni, vyombo vya habari vikubwa kubwa, vinajua muda mwingine wanatumia ili huu msemo kwa kuwa wanajua kabisa kwamba huu msemo umetoka kwa mtu na mtu alikaa chini aliumiza kichwa akafanya hivi. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba bado hawajachelewa, kutafutana kupo, tuongee, na kwa sababu hapo utaratibu unakokwenda huko, maana yake mtu unaweza kukutana na usiku tu mtu bwana, wewe huu msemo wa mtu bwana, haki yake haujapata, anafanya hivi mpaka hapa. Hatuzungumzii kwa ajili ya kutishana wala kulaumiana, ila tunawekana tu kawaida, kwa sababu kila mtu anafanya kitu ili apate riziki. Kwa hicho ndio cha msingi. Mimi ule msemo nimeutolea jasho mpaka umesimama vile. Kwa hiyo nina haki yangu ya kusema chochote jamani, angalau na mimi nifaidike na ninachokifanya.
Okay, umeusema na kweli watu wanajua umetoka katika kinywa chako, lakini kuna masuala ya kisheria kusajili labda au kutengenezea gadi yoyote kwamba kuumiliki kuwa ni wa kwako. Umechukua hatua zozote?
Ndio tuko kwenye hizo process, tunakaribia kumalizia. Na ndio maana wakati huu kabla hatujamalizia huko, ndio maana tunapenda mara nyingi ninapokutana na watu kama nyinyi wanahabari, huwa anajaribu kuwaambia watu, kuwakumbusha, tunakumbushana kwamba jamani hamjachelewa. Ndio wakati huu jamani, tuitane tujue tunafanyaje kabla hatujaweka pale pini. Lakini hivi soon tunafikiri kila kitu kitakuwa sawa, maana huu utakuwa kwangu mimi na ni haki yangu. Mwamba huyu hapa, ukiniona tu unajua leo kuna kazi, sijawahi kukuangusha, ndo mimi huyo. Naitwa Juma Khan au Chikongwe. Kwenye mitandao ya kijamii sasa tuko ndani ya TikTok unanipata kama Juma Khan au Chikongwe, na Instagram ni hivyo hivyo. WhatsApp tunapatikana kwa 0672 77 35 20. Unaangalia Lokoma TV. Hatari.